Tulianza na kuboresha bandari yetu ya Dar es Salaam. Uongo kweli? Watu walilalamika wakasema hili na lile, CCM ikisema ni pale pale, bendera ipo, bandari ipo na inafanya kazi. Sitaki kutaja faida zake, lakini bandari ya kisasa ya Dar es Salaam imeboreshwa na ipo, ni lango kubwa la biashara kwa Watanzania na nchi za Afrika Mashariki. CCM oye! Haya, kuna wengine Dar es Salaam ni kazi kufika. Haya, nenda Mwanza, kuna daraja la Busisi limeshafunguliwa linatumika mpaka sasa hivi. Hayo ni machache tu nimetajia mawili, lakini bado kuna bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi mkubwa. Hiyo ni miradi ya kitaifa. Kuna ujenzi wa reli inayoongozwa na umeme SGR, nayo inaendelea kujengwa. Hayo ni ya kitaifa. Sasa nije kwenye mkoa wetu. Kwenye mkoa wetu, ndugu zangu, kwa kuwakumbusha, haya nayoyasema ni miongoni mwa mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 kwa miaka 4 tu ya Dr. Samia Suluhu Hassan mpaka hadi sasa tunavyoongea. Nikianza na swala la elimu, mkoa wetu kwa mwaka tunapata zaidi ya bilioni 20 kwa ajili ya kusomesha watoto bila ada. Watoto hawasomi, wanasoma. Weka tiki hapo Oktoba. Jambo la pili, tuna shule mpya zimejengwa za msingi 151, shule mpya ukiongeza na zile zingine, mashule ya msingi kila mahali yapo na ni nzuri, ni za kisasa. Hapo mupo? Kuna tiki Oktoba. Shule za sekondari mpaka tunavyoongea sasa hivi, shule mpya za sekondari mkoa wetu zilizojengwa ni 118 shule mpya za sekondari. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Oktoba tunafanya nini? Haya, hiyo ni elimu ya msingi na sekondari, sijataja awali hiyo, na wewe unajaza kichwani, lakini zipo nyingi tu. Palipo na shule ya msingi pana shule ya awali. Uongo kweli? Tunakuja upande wa afya. Upande wa afya mkoa wetu mpaka sasa kuna hospitali mbili za rufaa. Moja ni hospitali ya rufaa ya mkoa iliyoko Magogo mjini Geita, ni manispaa ya Geita, manispaa ndio tunazoea sasa hivi. Ipo inafanya kazi mpaka tunavyoongea sasa hivi. Kuna hospitali ya kanda ya Chato iko Chato, hospitali ya rufaa. Hospitali mbili kubwa zimeshajengwa ndani ya kipindi cha miaka 4. Lakini bado kuna hospitali za wilaya. Hospitali za wilaya mpya 4 zimejengwa mpaka ninavyoongea na wewe sasa hivi. Hospitali ya kwanza iko Mbogwe. Mbogwe pale ukienda makao makuu ya wilaya unaikuta hospitali ya wilaya ya Mbogwe. Lakini kuna hospitali kule Nzera kwa Dr. Msukuma, nayo inafanya kazi. Kuna hospitali nyingine iko Katoro, lakini hospitali nyingine ya nne iko Nyang'hwale. Kwa hiyo wilaya zetu zote sasa hivi zina hospitali nyingine zaidi ya moja, nyingine moja moja, ni zimejengwa mpya. CCM oye! Oktoba tunafanya nini? Oktoba tunafanya nini? Tunataka.